Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kipekee kwa ajili ya familia ya ndugu yetu Wende Mnisi kwa kupata neema ya kujenga nyumba hii na kuona kwamba si vema aingie kuishi kwenye nyumba hii bila kufanya ibada ya kuiweka wakfu. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia hii kwa hayo maono ambayo wameona, na ninaamini kabisa wote tunamuunga mkono katika hayo maono ambayo mwenzetu ametushirikisha, na ndiyo maana tupo. Na mimi nawashukuru sana kwa kuja kuungana na hii familia, na tunamshukuru Mungu pia katika ibada hii tumetembelewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Msemwa ambaye alikuwepo hapa kabla ya mimi, na tukaona ni vizuri naye tushirikiane katika ibada hii. Atajitambulisha baadaye. Lakini pia tupo pamoja na mchungaji wa stesheni ya Saza, tuko pamoja naye, naye atajitambulisha baadaye. Basi baada ya maneno haya ya utangulizi, niombe sasa niwakaribishe wote katika ibada hii, ibada ya kuifungua na kuiweka wakfu hii nyumba ya familia ya Wende Mnisi. Karibuni nyote tuianze ibada hii baada ya kuifungua na kuiweka wakfu hii nyumba ya familia ya Mnisi. Tuianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo namba 262. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo. Naomba wale wenye vitabu tuimbe wimbo huu kwa nguvu, kwa kuchangamka, kwa sababu wimbo huu wenyewe ni sala ya shukrani kwa ajili ya mambo makuu ambayo Mungu ameitendea hii familia, lakini anayotutendea pia na sisi. Tutaimba mafungu yote matatu. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hii. Sasa mkazi tumeshamaliza.
Na kata utepe huu wa nyumba hii ya ndugu Wende Mnisi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante, asante sana. Sasa ninaifungua nyumba hii ya familia ya ndugu yetu Wende Mnisi kwa ajili ya kuishi. Naifungua katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Tunapoifungua hivi ni ishara ya kwamba nyumba hii sasa imefunguliwa tayari kwa hii familia kuiishi kama ilivyo imani yetu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa sasa tunafanya maombi kwa ajili ya jengo lote zima. Sasa niombe kila mmoja aweke mkono kwenye ukuta. Kwenye ukuta, usiweke kwenye vitu. Hivi vitu baadaye tutaombea vitu, lakini sasa ni ukuta. Tunapoweka ukuta wa mahali hapa, tunapoweka mkono ni ishara kwamba nyumba nzima tumeigusa. Tumeigusa nyumba nzima. Asante. Sasa mwingine anaweza kaweka kwenye sakafu hapa, kwenye sakafu, na madam msishike hivyo vitu vingine. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuomba libarikiwe jengo hili lote, ili maovu yote na uharibifu yasiwemo humu.
Wanaokaa katika nyumba hii, wanaokula katika nyumba hii na kulala humu, wapate usalama na faida chini ya mabawa yako siku zote za maisha yao. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa ninaiweka wakfu nyumba hii kwa ajili ya kuishi kwa hawa wamiliki wa nyumba hii kama ambavyo Mungu amewajalia kuijenga na kuikamilisha nyumba hii. Ninaiweka wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Asante sana kwa kutujalia.
Amen.
Barikiwe sana Bwana Yesu.
Asante. Amen. Asante sana. Basi kwa habari ya kuiweka wakfu nyumba, kuifungua na kuiweka wakfu tumeshamaliza. Kwa hiyo Mungu ndio msimamizi wa nyumba hii. Toka mipaka ya kiwanja hiki chote, ukuta wa nyumba, msingi wa nyumba mpaka paa, na nyingine kama zitakuja kujengwa, msimamizi ni Mungu kwa kweli. Na Mungu ni kila kitu, ni kila kitu. Kwa hiyo wenye nyumba aminini hivyo. Hivi sisi ndio tumezindika, hili ndio zindiko letu, tumeshaizindika. Yeyote ambaye anataka aje na nguvu nyingine, atakachokikuta mtasikia nasimulia. Mtasikia nasimulia. Moto atakao kutana nao hapa si wa kawaida. Ninyi tulieni, endeleeni kumwamini Mungu, Mungu atawapigania nyie. Na yeyote anayetaka kuwachokonoa chokonoa atakiona cha moto. Amen. Asante sana. Asante.
Kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 29. Tutasoma mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 29 mstari ule wa 4 na ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 29:4 mpaka 5. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: kwa watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe kutoka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Amen.
Nilete salamu nyingi kutoka jimbo la Chimala, usharika ule wa Mswiswi. Bwana wasalimuni sana.
Amen.
Jambo la pili, namshukuru Mungu sana kunisafirisha kutoka kule. Tulikuwa mimi pamoja na mama, alikuja kwa ajili ya Pasaka kule, kwa tumekuja wote. Umetusafirisha vizuri kabisa.
Amen.
Mbarikiwe sana Bwana Yesu kwa maombi yenu.
Amen.
Lakini jambo la tatu, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi mchungaji wetu wa usharika wetu, Mchungaji Mlawa. Mungu akubariki sana kunipa nafasi hata mimi ya kusema sema hapa nyumbani, maana huko ni nyumbani.
Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nishukuru sana familia hii ya Wende Mnisi kwa ajili ya kunialika kuja mahali hapa kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana wewe na familia yako. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu ninyi wote mliokusanyika mahali hapa ili tupate kutafakari kidogo neno la Mungu ambalo tumelisoma sasa. Ukifuatilia sana maandiko yaliyokuwa yanasomwa pale, kunakuwa hakuna sababu tena ya kuendelea kuhubiri, kwa sababu tumeshasikia ujumbe, maana ya kufungua nyumba maana yake ni nini. Lakini kwa sababu inalazimika kusema, lazima niseme maneno mawili matatu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ambalo tumelisoma sasa ni neno ambalo Mungu mwenyewe anaamuru watu waishi mahali pazuri, wajenge nyumba, waishi kwenye hizo nyumba. Wasijenge nyumba peke yake, lakini wapande hata miti, wapande matunda kwa ajili ya kuhifadhi, lakini pia kwa ajili ya kutunza mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenzetu, neno hili linapowafikia kulikuwa na shida.
Taifa la Israeli wakati ule kulikuwa na shida fulani ilitokea, wakakamatwa kupelekwa kule Babeli utumwani. Wamepelekwa kule, wameteseka. Mnakumbuka historia hiyo. Lakini waliporudi wakawa wana wasiwasi kujenga nyumba za kudumu. Wakawa wanajenga nyumba za ovyo ovyo. Kama leo tungesema walikuwa wanajenga nyumba za maturubai na manyasi. Walikuwa wanajenga kama nyumba za kuishi kwa muda mfupi, kama vile tunavyoweza kujenga nyumba huko maporini kwa ajili ya kazi za huko porini. Kwa nyumba zao zilikuwa za namna hiyo. Lakini Mungu anawaagiza. Hofu yao ilikuwa ni kwamba wakijenga nyumba nzuri wasije wakakamatwa tena wakaenda huko utumwani, nyumba zile zitakaliwa na nani? Kama utakumbuka vizuri, kuna andiko lililokuwa limesomwa na baadhi ya watu. Anasema mtajenga nyumba hamtaishi ninyi, mtaoa wake hamtafanya hivi na hivi, lakini mtapanda matunda, watu wengine watakula matunda hayo, hamtakula nyie. Nakumbuka kwenye moja ya maandiko yamesoma hivyo. Sasa kwa sababu alishawaambia hivyo, kwa wakawa na wasiwasi. Inapofika sasa anawatia moyo, anawatia nguvu. Anasema jengeni nyumba mkakae ndani yake. Haleluya!
Amen.
Anasema wala msio na shaka, kapandeni hata miti, mtakula matunda yake ninyi wenyewe. Hamtajenga nyumba aishi mtu mwingine, mtajenga nyumba mtaishi wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hii ni jambo zuri kabisa. Mungu anaamuru wanadamu tujenge nyumba, tuishi ndani yake, tukae ndani yake kwa furaha na amani, bila wasiwasi, bila woga wala hofu. Kwa nini leo tunaingia kufungua nyumba? Kwa nini nyumba zinafunguliwa zinapojengwa? Lazima ifunguliwe. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, mchungaji kiongozi wa ushirika huu ameshasema kwamba ardhi huwa inasikia, ardhi huwa inaona. Akiingia mtu mwingine aliyekuwa anaishi kwenye hiyo ardhi, ardhi inashtuka, inaweza kuanza kukutesa, inaweza kuanza kukuumiza. Ulikuwa umekaa nyumba ya kupanga mahali fulani, ulilala vizuri kabisa, lakini utakapoingia kwenye nyumba yako unashangaa hupati raha, unapata shida. Machawi kila siku yanakuja na kugandamiza kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu ardhi haijakutambua wewe, hauna ulinzi wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unahitaji ile ardhi ikombolewe. Na ndio maana taifa la Israeli walipokuwa wakienda waliambiwa hivi, mtakapofika kwenye huo mji, kwenye hiyo eneo, likomboeni, litekeni, na hapo mahali patakuwa penu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapawezi kuwa mahali pa kwako usipopakomboa. Huwezi kusema hii ni nyumba yangu usipokuwa na hati miliki ya hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kusema hili ni gari langu usipokuwa na kadi ya gari. Haiwezekani, mtu mwingine atakuja kupokonya tu. Kwa hiyo hata ardhi lazima uisemeshe, lazima imilikiwe. Ilikuwa inamilikiwa na mtu wa kwanza, huwezi kujua alikuwa anamiliki kwa mtindo gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoingia wewe lazima ardhi ishtuke. Kwa ndio maana inahitajika kukombolewa, kumilikishwa. Ndio maana tumeanza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mahali hapa. Na tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu huyu Wende Mnisi pamoja na familia yake. Hata wakati tunaweka msingi, wakati anachimba msingi tulikuja kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua lazima msingi, kwenye msingi huko hakuna kuweka vitu vingine. Wengine wanadanganyika, anakwenda kuweka zindiko la waganga wa kienyeji, na wenyewe huyo mganga wa kienyeji mwenyewe hata kajumba kazuri hana, halafu anakuja kuzindikia kwenye nyumba yako. Hivi kweli inawezekana? Bwana Yesu asifiwe. Akuzindikie nyumba nzuri kama hii, akuzindikie ya kwake hana. Ukimuuliza sema mizimu yangu inakoma. Inakoma nini tena? Wakati nataka kulala mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa tunahitaji kukomboa hapo mahali. Ukijenga nyumba yako lazima uite watumishi wa Mungu waje wafungue hapo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu hapa alisema kwamba sasa tumeshaweka zindiko la Yesu. Kila atakayekuja, atakayegusa atasimulia yeye mwenyewe nini kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu inajulikana. Atakapokuja tu kuona hapa atakuta ukuta wa moto. Na ndipo maana watu wengine sasa atakapoona ukuta wa moto, nyumba ya moto, anaanza kusema huyu Wende sio wa kawaida huyu. Sio wa kawaida huyu. Sio wa kawaida, pana zindiko la Yesu hapo.
Amen.
Pana moto upo.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, kama hujazindika nyumba yako kwa jina la Yesu, Hujaweka maombi kwenye nyumba yako, fanya utaratibu ili Mungu aanze pamoja na wewe. Hata adui anapokuja asikuone. Vitu vingine na wachawi wenyewe wanasikia, vitu vingine ni wakorofi kweli kweli, wanaelewa. Lazima uwe na Yesu hapo, bila Yesu hakuna. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Mungu ayabariki maneno yake.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa Wende Onisaeli Munisi, ni mkazi wa Mkwajuni. Namshukuru Mungu kwa kuzindua nyumba yangu, jengo langu hili ambalo nimelijenga. Nilipoanza msingi, kwanza wakati nataka kuanza kuijenga niliogopa, nikasema Mungu, nitamaliza nyumba hii kweli? Sababu nilikuwa naishi mazingira, nilikuwa naishi chumba na sebule, mimi na mke wangu, na nilikuwa naishi na wapangaji. Sasa nikasema Mungu, utanisaidia lini nijenge nitoke humu? Kweli Mungu alisikia kilio changu. Na wakati naanza nyumba hii, niliponunua ramani niliogopa sana. Nikasema hii nyumba nitajenga kweli, nitaimaliza? Mama akawa ananiambia tuombe Mungu tu, tutajenga, tutamaliza. Kabla sijaanza, wakati naanza kuanza msingi, kitu cha kwanza nilimuita mchungaji, mtumishi wa Mungu, akaja akaweka maombi, akasali, akanipa moyo, akaniambia wende jenga, Mungu yu pamoja nawe. Nijenga nyumba ile paka ukiniuliza jinsi nilikuwa na jenga hata sielewi paka sasa hivi. Sasa hivi nilikuta nyumba inaenda tu, inaenda tu, nikihitaji hiki naona naenda tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Na nilipoimaliza leo hii kuizindua, nilipoanza na Mungu msingi na nikasema nitamaliza na Mungu kuifungua wakati wa kuingia, ndio nikaita watumishi wa Mungu kuja kufanya ibada na nimefungua ili kuanza kuishi. Waumini wenzangu ambao sio waumini wenzangu, kitu chochote nataka kukifanya, tanguliza kwanza Mungu. Tanguliza kwanza Mungu. Ukimwomba Mungu naye atazidi kukusaidia na atakusaidia kukupa, atazidi kukupa nguvu. Kwa sababu mpaka sasa hivi hili jengo lilipofika hapa sielewi limefikaje. Nasema sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Mr. Musa Wilfred Mohamed, jina maarufu au jina ambao wamelizoea watu naitwa Musa Mashine. Leo tumekuja kumuunga mkono mzee wetu Mzee Wende kwa namna ya alivyojitoa kulingana na umri wake. Mzee Wende amekuwa ni mpambanaji, anatupa mifano ya kuiga kulingana na kazi anazofanya tunazoziona. Mimi nikiwa kama mwanaye najifundisha vitu vingi sana kila siku kwake kwa sababu tu moja. Kwanza ni mshauri mzuri, pia ni mtu mpenda maendeleo, ni mtu anayejituma kuchapa kazi. Kwa umri wake tunaamini sisi Wanasongwe, Wanamkwajuni tunajifundisha. Ukimwona mzee anafanya vitu vizito na wewe ukiwa mdogo, basi unatamani kuiga kile anachokifanya yeye. Na mimi ni moja ya watu ambao wanajifundisha kila siku kwa Mzee Wende. Kwa tukio alilofanya leo ni tukio la kizalendo sana. Ametuheshimisha sisi kama vijana wana Mkwajuni, tumeitikia wito wake kuja kufanya uzinduzi wa nyumba yake hii. Tunajifundisha kama wazee wanafanya namna hii, basi na sisi tunapaswa kuwa tuna nguvu kubwa ya kufanya zaidi ya wao. Lakini tisa yote, Mzee Wende ni mkarimu kwa kila mmoja. Ndio maana tukio la uzinduzi limeitikiwa na watu wengi sana na kila mmoja amefika kwa maana ya kumsapoti au kumshika mkono kwa kile alichokifanya.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Songwe Solomon Itunda kwenye kikao cha baraza la robo ya tatu ya mwaka wa fedha kilichofanyika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe, ambapo amesema mradi huo utakuwa mwarobaini kwa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya hiyo kwa kubainisha maeneo ya wakulima na wafugaji.
Mradi huu sasa unaenda kuwa mwarobaini wa migogoro ya ardhi katika wilaya yetu ya Songwe. Tumeshaanza utekelezaji na tumefika 90%. Na mradi huu zimepewa halmashauri 7 kati ya halmashauri 184. Utatusaidia kuainisha maeneo ya kilimo, maeneo ya hifadhi, maeneo ya wafugaji. Kupitia mradi huu sasa unaenda kutatua changamoto za migogoro kati ya wakulima na wafugaji katika wilaya yetu ya Songwe. Na kupitia mradi huu kila mwananchi wa wilaya ya Songwe atapewa hati miliki bila malipo yoyote.
Aidha, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songwe Abraham Sambila amesema baadhi ya viongozi wa vijiji wamekuwa wakigawa ardhi kwa wananchi na wafugaji kinyume na taratibu za ugawaji wa ardhi. Kwa kauli moja, baraza la madiwani limeamua kuazimia kuwa wote waliohusika na ugawaji wa ardhi kinyume na utaratibu katika wilaya hiyo wachukuliwe hatua za kisheria.
Wako baadhi ya viongozi kwenye vijiji na vitongoji wamechukua mamlaka ya kugawa ardhi kwa wananchi bila kufuata taratibu za kisheria za ugawaji wa ardhi. Kwa hiyo jambo hili linatuletea migogoro mikubwa sana, kwa sababu wenye mamlaka ya kugawa ardhi ni kijiji, ni halmashauri ya kijiji kwa mamlaka waliopewa na sheria ya ardhi. Kwa hiyo mtu anakwenda kugawiwa hata mahali ambapo pastahili kuwa ni makazi au mahali pa ufugaji au mahali pa kilimo. Kwa hiyo jambo hili limetuletea migogoro mikubwa sana, ndio maana umeona hapa baraza limejaribu kuazimia kwamba wale wote ambao wamehusika kugawa ardhi kinyume na utaratibu waweze kuchukuliwa hatua.
Kwa upande wake, afisa ardhi wilaya ya Songwe Jairo Shukrani ameeleza namna ya kufuata utaratibu wa kumiliki ardhi kihalali katika maeneo yao wanayoishi ili kuepukana na migogoro mbalimbali, huku Pasco Kapingwa ambaye ni diwani wa kata Udinde pia ni mshauri wa halmashauri katika wilaya hiyo amesema kitendo cha kugawa ardhi bila kushirikisha uongozi wa kijiji ni ukiukwaji wa sheria, hali ambayo imekuwa ikichochea migogoro isiyoisha na kuhatarisha amani kwa wananchi.
Ugawaji wa ardhi kiholela kimsingi unaleta changamoto kubwa sana, kwa sababu mwenye mamlaka ya kugawa ardhi ya kijiji ni halmashauri ya kijiji na hatimaye kwenda kwenye mikutano mikuu ya vijiji husika. Kwa hiyo mkutano mkuu ndo wenye mamlaka sasa ya kuulizia kwamba mwananchi apewe ardhi kwenye kijiji chake. Na hata hivyo ukomo wa ardhi inayotakiwa kutolewa na kijiji ni chini ya ekari 50. Kwa hiyo unakuta kwa sababu taratibu hazifuatwi, unakuta kwenye kijiji mwananchi anakuwa na hadi na ekari 2000, 1000 bila kufuata utaratibu. Hivyo changamoto zinakuwepo. Kwa hiyo tufanye shughuli kulingana na matumizi yaliyopangwa kwenye vijiji. Bahati nzuri sana kwenye wilaya yetu ya Songwe vijiji vyote 43 vilipata au vina mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Sasa wamekuja wenzetu wafugaji, wao hawaelewi taratibu au sheria yoyote, wanakuja wanavamia maeneo, wanayangukia kienyeji. Baada ya miaka miwili mitatu analifanya linakuwa lake bila utaratibu. Kawaida, kwa mfano, mamlaka ya kijiji ina uwezo wa kumpa mwananchi heka 50 tu, lakini afika mahali mwenyekiti anaruhusu mtu mmoja achukue mpaka heka 200, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Inafika mahali sasa kuna uhitaji sasa wa wale wananchi wengine ambao hawana hata kipande kimoja cha ardhi, walau basi wakapata lile eneo hata eka moja mbili tatu, kunakuwa ugomvi mkubwa sana. Wale watu wanakuwa wameshajimilikisha, wanatangaza mpaka vita, wanasema bora tuuane.
Kutoka wilayani Songwe mkoani Songwe, Emmanuel Lulandala, Jehova Jire TV.
Chukua 2600. Hao wengine hao sisi hatujawaleta. Wamejileta wenyewe. Wamejileta wenyewe na ukoo wao.
Kama sisi kulipa shilingi elfu ngapi hiyo tuliwakubali, ilikuwa 2600 ile inayoingia kwenye serikali. Sasa serikali tena tunaidhulumu, mtu binafsi anachukua hela kuliko serikali. Kuna maana gani hapo? Kazi tunafanya sisi.
Kwa hii changamoto na sisi serikali tuangalie kama watu wa Mkwajuni, tuangalie na sisi. Watoe bei elekezi kama mara ya kwanza. Mchanga shingapi, tofali shingapi na jiwe shingapi? Ndio tunavyotaka hivyo.
Kweli hii ndugu zangu imekuwa kero. Tukitoka kutafuta matilio tunakotoa hawakujui, ila wao tukishawakuta pale checkpoint wanatoza ushuru ambao hauendani na sisi tunakotoa matilio. Ombi letu ni kwamba hivi angalau wakishapata eneo la kutolea matilio watutafutie wao, alafu pia wapange bei zao wanazotaka, tutalipa, ila sio tutafute sisi matilio na bei wapange wao. Hiyo naona inatupa shida sisi.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2019 2020 tulianza kwa kulipa ushuru wa madini ujenzi 2600. Tukaendelea na utaratibu huo, baadaye wakatupandishia kwenda 3200. Walituletea wazo mezani, tukalijadili, tukafika mwafaka, tukaishia 3200. Tukaenda awamu nyingine tena, wakatuita kwenye vikao, tukalalamika, tukawaambia fedha hiyo ni kubwa, tunashindwa kuimudu kwa sababu wao wanatuambia madini ujenzi analipa mlaji, lakini walaji ambao tunakuwa nao hawa wateja wanaotuagiza michanga wakati mwingi wanakuwa hawapatikani, wakati mwingine watupa oda wako mbali. Kwa hiyo tunajikuta zile tozo bado tunaingiliwa sisi kwenye ile yetu ile ambayo tunadai nini mchanga. Kwa hiyo tulilia hali, wakarudi wakatusikiliza, wakashusha ikawa shilingi 3000. Lakini ndani ya siku tatu tu tunasikia ghafla kutoka 3000 tunaenda shilingi 5000. Kitu ambacho sisi kwetu tunaona ni tofauti, kwa sababu hata hawajakaa wakajadiliana na sisi, hata wito wao haupo rasmi, na hata kama wito wao uko rasmi, kama sisi hawakutuona, kwa nini wanapanga bajeti ya kitu ambacho sisi hatujaafiki? Alafu wanatuambia bei ya madini ujenzi iko sokoni. Soko kwenyewe tunakoangalia tunakuta ni 3000. Mikoa mingine tunakuta elfu ngapi, 5000, kutokana na ukubwa wa gari. Sisi gari zetu zote ni tani 3.5. Lakini tunashangaa tunaambiwa tulipe shilingi 5000, ambapo 5000 inaonekana analipa magari yenye tani 10 na 15. Kwa hiyo sisi kwa namna moja au nyingine tunaona hawa maafisa wanaoshika na hiki kitengo cha madini ujenzi ni wakorofi, wanataka kutukosanisha sisi na serikali yetu, wanataka kutuangusha, wanataka kufanya sisi tuichukie serikali. Sisi tunaipenda serikali yetu, tunapenda uongozi wetu, tuna Mama Samia anatuongoza, tuko vizuri, lakini hawa watendakazi wake wanaenda kuleta utaratibu ambao unaenda kututenganisha.
Lakini naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 7 wa matumizi bora ya ardhi. Mradi huu sasa unaenda kuwa mwarobaini wa migogoro ya ardhi katika wilaya yetu ya Songwe. Tumeshaanza utekelezaji na tumefika 90%. Na mradi huu zimepewa halmashauri 7 kati ya halmashauri 184. Utatusaidia kuainisha maeneo ya kilimo, maeneo ya hifadhi, maeneo ya wafugaji. Kupitia mradi huu sasa unaenda kutatua changamoto za migogoro kati ya wakulima na wafugaji katika wilaya yetu ya Songwe. Na kupitia mradi huu kila mwananchi wa wilaya ya Songwe atapewa hati miliki bila malipo yoyote. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe Kumshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuimarisha na kuboresha mifumo kwenye sekta ya kilimo. Pili, kwa kuimarisha na kuboresha mifumo TRA. Tunapozungumza, amerahisisha zoezi la ukusanyaji wa mapato kwa wananchi wetu, hususani kwa wafanyabiashara. Nyewe mnaona wananchi wetu wametulia, wafanyabiashara wafanya biashara kwa amani, wanalipa kodi kwa hiari. Ndio maana leo tunajigamba tumeshafika asilimia 80, lakini hamjakutana na malalamiko au manunguniko ya wananchi huko kwenye biashara zao.